Tunakwenda mahospitalini, sawa eh? Tunapata elimu sisi kupitia skuli za serikali, sawa. Sasa tunachotakiwa kama wananchi kujua wajibu wetu, haki na wajibu. Vitu hivi viwili tunatakiwa kuvijua kwa umoja wetu, sawa. Kwa hiyo tutapojua athari za rushwa, labda sababu zinazopelekea kutokea vitendo vya rushwa, tutaweza sasa kujua kumbe sisi kama wananchi sasa wajibu wangu mimi ninapokwenda hospitali kupata huduma ambayo imewekwa na serikali kama matibabu bure, basi niyapate bure, siwezi kutoa pesa yoyote, sawa. Ikijitokeza labda katika shehia kuna vitu kama hivyo, tunatakiwa tuvitolee taarifa, kwa sababu hivyo ndio vinakuwa viashiria vya nini, vya rushwa, sawa. Kwa hiyo kama wananchi, elimu hii leo iwe ni elimu ambayo tutaipokea vizuri, tutapata kwenda kuambia na wenzetu ambao wako majumbani. Tuna watoto si sawa? Siku hizi kuna watu wengi wanajitokeza wanasema mimi natoa ajira kwa vijana, sawa. Kama kwenye shehia yetu haija kutokea, basi baadhi ya shehia wapo watu ambao kama hao wanajiweka tu wenyewe kwa utashi wao wenyewe, wanasema sisi tunatoa ajira, nipe 500,000, nipe 300,000. Baadaye pesa zile anakuwa anatumia yeye kwa utashi wake, lakini anakuwa hatokei wapi? Serikalini. Ama kama atakuwa anatokea serikalini, basi ajira haitolewi hivyo, sawa eh? Ajira inatolewa kutokana na vigezo na masharti ambavyo vimewekwa na serikali.
Rushwa inaanza padogo na inafikia ukubwa, kama alivyosema yule bibi pale. Serikali zamani ilikuwa inapita makambini, na kwa sababu walikuwa wanapata zile kanuni au sheria za kambi na nchi, wanawachukua watoto, wanapita watu makusudi wa serikali kuwaajiri ndani ya makambi yao. Sasa hivi ukiangalia tulipo, watoto wanakwenda kambini, yani kumaliza maisha yao, hatimaye mtoto yule anarudi. Inakuja ajira, wanachukuliwa watu ambao waliokuwa hawakupita hata pale kujenga taifa. Sasa matokeo yake, mama mzazi kama yule pale mwenye mtoto akapata kishawishi, atafanya nini yule? Atatoa nini? Rushwa kwa mtu, maana anaona mtoto wake hachukuliwi. Na kumbe vile taratibu zimekosekana juu mpaka tulipofikia hapa.
Tunaondoka nyumbani, tunaumwa, tunakwenda hospitali. Unafika kwa daktari, unaulizwa kunaumwa nini? Naumwa na jambo fulani, kata kupima. Akisha kupima, we umebakia muda tu weye kivunge, muda tu wewe mtu mzima, muda mie na weye itakuwa sawa. Kwa vile alipokwisha akanambia kachukue dawa. Wapi? Dirishani. Si mara moja, si mara mbili, wala si mara tatu. Sasa kwa vile peresha inazidi, nishaelezwa vile muda unakuja lazima peresha ingie. Nafika kula dirishani, naambiwa hazikuandikwa dawa zako. Sasa hazikuandikwa dawa zako, nami nimekuja hospitali, kwa nini nisiandikwe dawa?
Wende wakawape huduma na wale wakunga. Wale wakunga noka kule wadugu wanatunyanyasia wanetu. Ndo ombi langu mimi ndo nalo lile lalamikia. Ilikuwa vizuri sana kuja, ilikuwa nikata darasani na kuja hapa panapo elimu hile imotolewa na vya shukurani. Mungu akujaleni muje na tena, manake atakuwa tena watatenda wale ugego.
Nashukuru sana kwa kujua ni ugeni huu wa ZAECA kupata mawasiliano na kupata mawaidha wananchi wangu wakaelewa zaidi kwenye matokeo haya ya rushwa.